Mimi mtu wa kwanza ambaye naweza kumsuspect kuhusika na tukio hili ni RPC wa Songwe ambaye sasa hivi amehamishiwa Rukwa, anaitwa Nyange yule, kwa sababu nimeshamlalamikia na ni mshtakiwa kwenye kesi yangu. Mimi namsuspect kwamba yeye ni mtuhumiwa namba 1 ya tukio lililotokea tarehe 4 mwezi, ilikuwa mwezi huu, mwezi gani? Kwa sababu bado kumbukumbu zangu dishi sio nzuri. Mwezi wa 5 2019. Yule namsuspect kama namba 1. Lakini pia nimemsikiliza naibu waziri Masauni baada ya hili swala kupelekwa bungeni. Kitu cha kwanza alisema nimepotea, kitu ambacho sio kweli kabisa, kwamba Msigwa anapotosha, ila yeye yuko sahihi kwamba mimi nimepotea. Lakini swala la pili, wakati anazungumza akaambia vijana wetu wawe makini sana kwenye mitandao kuichafua serikali, hatutawavumilia. Kitu ambacho mimi kimenitilia shaka. Watekaji walikuwa wananiambia mimi naichafua serikali, inatumika na mabeberu, na yeye anaenda kuzungumza swala hilo hilo bungeni. Kwa mimi namsuspect naibu waziri kwamba anawajua mimi walioniteka, kwa sababu wewe, hii sio akili yako, nyuma yako kuna watu wanaokutumia. Waambie hao Umoja wa Ulaya wanaokutumia waje wakuokoe. Waambie hao Marekani wanaokutumia waje wakuokoe. Mwambie Mbowe aje akuokoe. Mbowe sasa hivi yuko wapi? Kalala na mke wake. Sasa mpigie simu Lissu Ubelgiji, mwambie aje akuokoe. Mmekaa mmekosa uzalendo, serikali inafanya maendeleo, alafu nyie mnapotosha umma kwenye mitandao ya kijamii. Mnataka kutafuta chance, mnatumiwa na mataifa ya nje ili mchafue nchi, ili Marekani na Umoja wa Ulaya wapate pa kuingilia, kwa sababu utawala uliopo aidha umekata mianya yao au biashara zao, mimi sijui haya mambo. Kwa waambia hawa watu waje wakusaidie. Kwa hiyo mimi nikaconfirm, aha, kumbe issue ni ya kisiasa,
Kidogo unaingia kwenye picha. Sogea nyuma.
na vitu ambavyo vinathibitisha kwamba issue ilikuwa ya kisiasa. Kabla ya kutekwa, nilikuwa nimetweet kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka Twitter kama ilikuwa ya mwisho au ngapi, nataja Twitter za mwisho mwisho kabla ya kutekwa. Twitter ya mwisho nilitweet kuhusiana na yule wakili ambaye inasemekana alikamatwa, sio alifanyweje, siku 7 hakuonekana. Baadaye DPP anasema alikuwa anashikiliwa na vyombo vya dola pamoja na hakimu. Mimi nikatweet kwamba hivi inawezekana wakili na hakimu wanashikiliwa kinyume na sheria kwa siku 7 na watu wasiokuwa na taaluma na sheria. Sababu najua kama wangekuwa na taaluma ya sheria, maana yake wanafahamu sheria. Kumshikilia mtuhumiwa ni saa 24, labda iwe Jumamosi na Jumapili. Anapelekwa mahakamani, anapewa dhamana. Ukifika naye mahakamani, hata kama hamjakamilisha upelelezi, mnamwambia hakimu upelelezi unaendelea. Unawezaje kumshikilia mtu? Mimi nilijua tunashikiliwa sisi watu ambao sio wanasheria na watu wa kawaida. Sasa nikasema huku kama naona ni kuvuka mipaka. Hakimu pamoja na wakili wanashikiliwa siku 7. Huu sio utaratibu. Twitter ya pili ninayoikumbuka ni kuhusiana na ziara ya rais mkoa wa Mbeya. Kama mnakumbuka na wengine mlimnukuu, rais alipofika eneo linaitwa Uyole akashangaa hapana stendi, si ndio? Akawaambia watu wa Uyole mnaniangusha, wakati mwingine usichague upinzani. Mimi nilitweet Kwamba kama watu wa Uyole hawana stendi au hawana maendeleo kwa sababu wao walichagua upinzani, mbunge Sugu, si meya wa Chadema, ndio maana hawajapata maendeleo. Nikatwiti kwamba mbona kule Kongwa, Dodoma, Mtera ni majimbo ambayo tangu mfumo wa vyama vingi vianzishwe, tangu uhuru yanatawaliwa na CCM. Vipi Kongwa na Mtera unaweza ukafananisha na Uyole? Hivi Uyole wapi pana nyumba ya tembe? Kwa sababu tunapozungumzia uchumi hatuzungumzii barabara, hatuzungumzii ndege. Mwalimu Nyerere hakuomba uhuru kwa sababu wazungu hawakununua ndege, kwa sababu wazungu hawakujenga barabara. Mwalimu Nyerere aliomba uhuru ili sisi tupate uhuru wetu, ili tuwe na uhuru wa kuhoji, tuwe na uhuru wa kuchagua viongozi wetu, tuwe na uhuru wa kutoa maoni, tuwe na uhuru wa kujitawala wenyewe. Wala Mwalimu Nyerere hakuomba uhuru kwamba wazungu hawajajenga hospitali, hawajajenga shule. Mwalimu mwenyewe alisoma kwenye shule hizo hizo za wakoloni. Ndio moja ya Twitter ambayo nilitweet kwamba kama issue ni kwamba Uyole pale hawana stendi kwa sababu alichagua upinzani, tuambie Kongwa na huko Mtera ambako mpaka madarasa yanakosekana, kuna madarasa ya matembe. Na urudi Uyole uangalie kama kuna eneo lolote kuna darasa la matembe limejengwa kwa matembe. Alafu Twitter nyingine na ya mwisho ambayo nakumbuka ni kuhusiana na ripoti ya IMF, ile shirika la fedha, kwamba kitendo cha kutokutoa ile taarifa hadharani ili tujue sisi tukoje, tufanye nini, twende wapi, ni sawa na kuugua ugonjwa aidha wa siri, alafu unaogopa kumwambia daktari, maana yake utazidi kuteketea. Sasa wale watu, haya maneno yao hayo kwamba waambie hao watu waje kusaidie, kwamba unatumiwa na Mbowe, unatumiwa na hiyo Umoja wa Ulaya, unatumiwa na watu wengine waje kusaidie, yakanipa mashaka sana, na wakaendelea kunipiga. Mwisho wa siku nilikuwa sina uwezo hata wa kusogeza mkono, kwa sababu nilipigwa, kichwa kilivimba, utazani mapapai ya tukuyu. Macho yalianza kuona kwa shida, kwa sababu macho yalivimba kabisa. Nilipigwa, yani huwa napigwaga, nilipigwa mara ya kwanza na polisi, lakini kile kipigo cha polisi sijui kiingie mara ngapi kwa kipigo nilichopata safari hii. Sababu nilipigwa na wale watu walikuwa na dili na kichwa tu. Nilipigwa nikaanza kutoa damu puani, mdomoni na masikioni. Mwisho wa siku nikakata moyo, nikapoteza fahamu. Na nakumbuka kashikashi hii ilikuwa zaidi ya mwendo wa saa hivi. Sina uhakika, sikuwa na saa. Sababu saa nilikuwa nao mkononi, sijui ilienda wapi, nilikuwa nimevaa suti, na wale jamaa walinivua viatu. Nilikuwa nimevaa viatu aina ya Travolta chini. Walivua wakawa vile viatu wanatumia kunipigia pia, na wana vidabo. Yaani sio kwamba unapigwa hivi. Yaani mtu anashika kiatu mkono wa kushoto na kulia, alafu anavipiga hivi, kwa hiyo vinatoka kwa wakati mmoja masikioni. Nadhani hicho ndo kilichofanya masikio, baadhi ya sikio si la huku la huku, moja lianza kutoa damu. Nikapoteza fahamu na sikujua napelekwa wapi. Nimekuja kupata fahamu. Kwanza wakati napata fahamu nilikuwa nimelazwa kifudifudi.
Yaani nilihisi niko usingizini. Sasa wakati usingizi unaisha, wakati navuta sasa hewa kupumua, nikakuta navuta vumbi. Kwa hiyo nikawa najiuliza nimelalaje hapa? Yaani nikahisi nimelala nyumbani au wapi? Sasa ngoja nijigeuze nilale vizuri. Wakati wa kujigeuza nikachomwa na miba. Kwa akili yangu ikaanza kusense niko wapi? Inabidi nianze kufikiria sasa ni kitu gani kilitokea. Nikakumbuka tukio la mwisho, kuna watu walinichukua, nilikuwa napambana nao. Kwa hiyo nikagundua niko mikononi mwa hao watu. Sasa wamenileta wapi? Ndio kawa mtihani. Kwa sababu wakati huo kumbukumbu hazijarudi vizuri, akili haijarudi vizuri. Nilikuwa nimefungwa kitambaa usoni na sikusense kama nina kitambaa usoni. Nilijua nimeshakuwa kipofu kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho macho alianza kuona kwa mbali kwa sababu ya kuvimba. Kwa hiyo nikahisi hawa watu huenda wamenitoboa macho au kwa mimi ni kipofu. Lakini cha pili niligundua nina sutepu mdomoni. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza mazingira kwa sababu sioni. Je, hawa watu niko nao kwenye hili eneo? Kitu cha kwanza nikaanza kukohoa au kuguna. Nikakuta kuna ukimya mwingi. Baadaye nikaamua kujitoa ile sutepu mdomoni. Na nilivyokuwa natoa sutepu, kwa sababu sutepu haikufungwa hapa mpaka hapa. Sutepu ilizungushwa kama si mara ngapi. Yaani nilikuwa nazunguka huko kisogoni narudi mdomoni hivi. Kwa hiyo nikafanya kuishusha tu kwenye chini hapa ya shingo. Wakati nahangaika kushuka sutepu ndo nikagundua nina kitambaa ambacho nacho sikuhangaika kufungua, na chenyewe kama nakivua hivi. Baada ya kuvua kile kitambaa ndo nikakuta niko porini. Yaani kila nikigeuka naona miti. Kitu cha kwanza nililia sana. Nililia mno na nikafanya maombi. Kosa langu ni lipi? Nilijihoji. Mimi kwenye hii nchi nakosea wapi? Na kama nakosea, sikuna mahakama, sikuna polisi. Kwa nini nafanyiwa hivi? Kwa nini nafanyiwa hivi kwenye nchi hii? Nchi ambayo inadaiwa ilipata uhuru. Namna gani nitapata msaada? Nianza kusikia mingurumo kama ya magari. Kwa nikahisi niko karibu na barabara.